Ni msimu wa sikukuu za Christmas. Burudani mbalimbali zimekuwa zikiibuka katika kumaliza mwaka wa 2020 na kukaribisha mwaka 2021. Moja ya burudani zilizovuta hisia za watu wengi ni ucheshi wa vijana wawili kutoka mkoani Kilimanjaro. Vijana hawa sasa ni gumzo kila kona ya nchi, hasa katika mitandao ya kijamii. Sitela Kongola anaripoti kamili.
Walianza kama mzaha,
Kishari.
Embe mse.
Jamani, kamati ya maandalizi uchakani imeshatoka na kila mmoja amelamba sekta ya.
Yaani wasa amesema tuwapangie kila mtu na sekta yake na tusingiliane kazini.
Si ndio?
Embe.
Wamachame.
Wamachame mtapika chakula kia Mungu sio kasidisha chumvi wao.
taratibu wakaanza kuenea katika mitandao ya kijamii.
Asem leo.
Niambie Kishari.
Kagua hii pikipiki chocho tu chocho tuangalie kama inaweza kupanda mlima mse. Angalia na tisote.
Haki ya Mungu yelewo mi Kishari. Haki ya Mungu hata gearbox hamna hapa.
Embe.
Ni vijana wawili wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Hawa ni Zuberi Ulaya pamoja na Linus Maria. Vijana hawa sasa wanajulikana kila kona ya nchi kutokana na ucheshi na mzaha wenye kuburudisha mitandaoni. Wamefikaje mahali hapa?
Kwanza mimi na huyu bwana tulikutana mwaka 2011 kwenye majukumu yetu ya kikazi. Sisi hapa ni mafundi. Watu na extension mabodi ya magari ya tours. Siku moja bwana alikuwa ananitania. Sasa akiwa ananitania, watu wao wanatuzunguka wanacheka sana. Sasa mbona nyie mnafaa kuwa macomedian? Sasa siku moja nimekaa na huyu bwana akawa ananitania, sasa tuko wawili. Sasa wakati ananitania akawa anashoot kama selfie hivi. Alafu baadaye akaiposti. Alivyoiposti ile clip ikapokelewa na watu kwa shangwe kweli. Tukaona kumbe tuna jambo ambalo tunaweza tukalifanya, watu wakalipokea vizuri.
Kutokana na kufanana kwa kiasi kikubwa, wengi hudhani vijana hawa ni ndugu, na ukweli ni kwamba ni marafiki tu.
Sisi tumefanana rangi, tumefanana roho, tumefanana tabia, tumefanana vipaji, yani tumefanana vitu vingi. Kwa hiyo watu wanasema kwamba tumefanana, hawajakosea. Tofauti yetu ni kwamba mmoja ni mnene, mmoja ni mwembamba. Huyu anakula sana, mimi nakula kidogo. Yeah.
Umaarufu wao sasa umekuwa sio wa kufurahisha watu tu, bali hujiingizia kipato.
Kwa kweli tuna matarajio yao makubwa sana kwa sababu tunaamini tunachokifanya, tunafanya kitu kimoja ambacho ni kizuri na watu wanakipenda. Kwa hiyo tunatamani kupata mialiko mingi zaidi. Yaani tunatamani kupata mialiko mingi zaidi, tunatamani kualikwa kwenye event kubwa zaidi.
Ndugu na jamaa wanachukuliaje kipaji cha uchekeshaji cha vijana hawa?
Ila tunafurahiwa sana kwa yale wanayoyafanya kwa ajili ya kutuelimisha na kutusaidia kwa yale ambao wanayafanya katika majukumu yao.
Kulingana na wanavyovichekesha pia wanagusa asili ya kila mmoja. Wanaweza kusema Mrombo akija leo atapika kisusio tu, basi tunajua kumbe Warombo wanapenda visusio.
Kuna wakati mzaha huvuka mpaka na kuingia katika utani baina ya makabila.
Hata nimtanie vipi akienda kushtaki mimi sitafungwa kwa sababu ni mtani wangu wa jadi kabisa na nafahamika. Kwa hiyo tunamtania Mpare na Wapare huwa wanapenda sana sisi tukiwatania kwa sababu wanakuwa wanaonekana na kila mtu. Kwa mtu ambaye hajui kama Mpare ni nani, nita kwa kula hala kurza ratima motorola wewe. Wakina Msangi wanatoelewa sana.
Unajua Wapare ni watu fulani hivi wakarimu, sio wachoyo. Ya ndio maana utakuta tunazidi kumtania Mpare kwa sababu unajua ukizungumzia kabila ambalo linaongoza kuwa na watani wa jadi ambao wameshibana, unazungumzia Mchaga na Mpare. Ni watu ambao wameshibana sana.
Naam, msimu wa sikukuu wa Krismasi na mwaka mpya, burudani zinashika hatamu, bila kusahau kujivunia mila na tamaduni zetu, kwani mdharau kwao ni mtumwa.
Tunasema hivi, sawa Chaga wanapita, Wapare mambo msisahau kupiga vikelekele msi.
Fikelekele fifijo na nderemo msi.
We mfungi wewe.
Mfungi mgonja na mbaga.
Si ndio?
Mtakapo mbele kwa sababu nyinyi ni wafupi. Mtushangilie sasa tunapita kwenda kula pesa zetu msi.
Na mfinanga popote unasikia ujumbe wao kufikia msi.
Mwambie na mchome.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.